Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise God, praise God, praise God. Our God is so faithful for each and every one of us. Mungu amekuwa mwaminifu kwa kila mmoja ambaye anamngojea Mungu. Ninaamini watu wa Mungu mmekuwa na wakati mwema. Mungu amewalinda, amewahifadhi na pia amewaonekania. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Mahala popote unanitizama ukiwa, ninakukaribisha ili tukaweze kusikia kutoka kwa Mungu. Thank you so much, Hongo. I see you. God bless you. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Amenipa uhai tu bure. Amekupa tu uhai bure. Ina uwezekano maybe unapitia mazito, maybe unapitia mambo ambayo unashindwa utaelezea nani. Yamekuwa mazito, mazito, mazito zaidi mpaka hauna mtu unaweza kamwelezea yale unapitia. Mtu wa Mungu, ningekuomba kwa nafasi hii uweze tu kumwelezea Mungu, maana Mungu ndio ako na ujumbe wako wa mwisho. Amen. Ina uwezekano unaogopa kuambia majirani, unaogopa kuambia watu wenyu, maana wengine wao huwa wanachekelea mtu kwa sababu ya yale anapitia. Mtu wa Mungu, ninajua kunaye rafiki tosha ambaye ni Mungu. Unaweza kuwa unapitia mazito sana, umejaribu hii, umejaribu ile, hakuna jambo inakuwa mzuri kwa maisha yako. Usife moyo. Kunaye Mungu wa mbinguni ambaye hupenda watu wote kwa ujumla. Anapenda watu wote na upendo sawa. Iwe uko na kitu, iwe hauna. Iwe uko na kazi, iwe hauna. Iwe watu wenyu wamekutenga, iwe hawajakutenga. Iwe uko na biashara, iwe hauna. Iwe uwe na watoto, iwe hauna. Mungu wa mbinguni anatupenda kisawa. Amen. Nimekuja mahala hapa ili tukaweze tu kuomba na kutiana moyo, kwa sababu ninaamini kuna watu maisha yao yamekuwa tu ya kilio throughout. Ninaamini kuna watu hulia tangia mwanzo wa Jumatatu mpaka Sunday, wakiwa tu kwa machozi, wakiwa tu wakilia kwa sababu ya yale wanapitia katika ndoa zao. Thank you so much, Joyce. God bless you so much. You are so welcome, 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 welcome. Ili tukaweze kutiana moyo. Ninaamini kuna jambo itatendeka kwa maisha yako kwa sababu tu ya kunisikia, kwa sababu tu ya kukubali tukaombe pamoja na wewe. Ninaamini ya kwamba kuna jambo inaenda kutendeka kwa maisha yako. Nataka ujipe nguvu, uamini pamoja nami, na Mungu wa mbinguni anaenda kutubariki. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama vile uishie milele, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe. Adonai, nakabidhi hawa wananitizama kwa mikono yako Jehova Jireh. Baba Mungu wa mbinguni, ukaweze kuwatembelea na juu ya kuu mfalme. Adonai, ukaweze kuwapanguza machozi. Na najua kuna watu wengi wanapitia mazito, wengine wao wamekosa mtu wa kuelezea. Adonai, Nakusihi tu Jehova ukawategee sikio lako, ili Bwana wakikulilia ukaweze kuwajibu. Ninaamini hujawahi shindwa, hutawahi shindwa milele Bwana. Nakabidhi huyo mume Jehova Jire, nakabidhi huyo mke Jehova Jire, nakabidhi wanayuthi mikononi mwako kwa jumla na watoto Rabi. Ukakumbuke kila mmoja Jehova Jire, wape afya mpya Jehova Nisi, afya mzuri Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Walio hospitalini Adonai, naomba mkono wako wa uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ambaye Bwana wako na kesi ukawatatulia, maana una uwezo. Waliofiwa na watu wa Bwana ukawafariji. Waliokosa kazi Bwana, wala biashara zao haziendi vizuri, I pray that my Father may you intervene, maana Mungu una uwezo wa kila jambo. Watembelee Adonai, tenda miujiza ikajulikana wewe ni Mungu. Adonai, yao ndoa yao inaenda kubomoka, ingilia kati Bwana, wakumbushe wakati wa mwanzo mwanzo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, ukawainue ukawatendee mambo makubwa. Hao wachungaji wamefika mwisho Bwana, kwa sababu ya Injili Mungu wa Israeli, kwa sababu ya huduma zao Bwana, ninaomba ukawatie moyo tena katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, hao wasichana hao vijana wanapitia mazito Bwana, ukawatembelee katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka kila mmoja ananitizama Bwana, badilisha maisha yao Mungu wa Israeli, tembelea maisha yao Bwana, wafungulie milango ya baraka zao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Jehova, maana una uwezo. Asante Bwana, maana ubadiliki Bwana. Hawa wanaishi kwa machozi, watembelee Mfalme, ukawapanguze machozi mwana wa Daudi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hawa walikosa watoto, peana Bwana. Hawa wamekosa Jehova Jire school fees, ingilia kati Mungu wa rehema. Wenye wamekosa chakula Bwana peana. Wenye Bwana wanahitaji amani ya mbinguni ukapeane katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tembelea kila mmoja na hitaji lake Jehova Jire katika jina lako Adonai. Onekana Bwana ukibariki watu wako, wainue Jehova Jire, wafungue kuwa minyororo Bwana. Wenye wanataka Jehova peana, wenye wanatoka Mungu wanataka kwenda ng'ambo Jehova Jire fungua milango. Wenye Bwana wanahitaji watoto peana, wenye wanahitaji kazi peana, wenye wanahitaji kufungua biashara fungua mlango Bwana. Wenye wameinukiwa Jehova Jire wapigane, walio na madeni walipia Mfalme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakika Bwana mwenye ananitizama siku ya leo, maisha yake haitakuwa sawa kamwe Bwana, bali Mungu wa Israeli itakuwa sawa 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 milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Hawatalia tena Bwana, hawatahangaika tena Mfalme, kilio yao itafika mwisho, maana wakutegemea Rabi, umesema watahangaika Rabi, usikubali hawahangaike Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Mfalme mwema, asante kimbilio langu. Nakumbuka wazazi wetu wote mikononi mwako Jehova Baba, na ukawabariki kwa sababu wewe ni Mungu Adonai. Wenye wako na wazazi wakumbushe hali ya kuangalia wazazi wao. Wenye hawana Mungu wa rehema wape tu nguvu, maana wewe ni mtakatifu. Kumbuka nchi yetu Bwana, tenda miujiza Mungu wa Israeli. Tunahitaji tu kuongozwa na wewe kwa kila kitu, katika Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Naomba Bwana akaweze kuwabariki, Bwana akaweze kuwainua, Mungu aweze kuwapanua, panue mipaka ya baraka zenyu, Bwana akaweze kuwatembelea, Bwana akaweze kubariki familia zenyu, Bwana na aweze kuinua kila mmoja kwa nyumba yenyu. Yote ananitizama wakati huu, ninanena baraka za mbinguni kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huenda ikawa ulitengwa kama Yusufu, lakini Mungu akisema atakubariki huwa haombi ruhusa kuwa mtu yeyote. Kwa hivyo usijali kwa sababu ya yale unapitia, maana Mungu akisema ni leo, hakuna yeyote atapingana. Walitesa Yusufu, lakini Mungu aliingilia kati, akasimama na yeye akawa prime minister. Unaweza kuwa unapitia machungu, mtu wa Mungu, umetafuta kazi miaka nenda miaka rudi, Mungu anaifungua tu kwa siku moja. Unaweza kuwa umeteseka, haupendwi na watu wenyu, mambo yanatendeka ujurishwi. Ninataka kuambia siku ya leo ya kwamba kuna jambo inaenda kutendeka kwa maisha yako, kuna jambo Mungu anaenda kubadilisha. Mungu na awabariki, Mungu na awaonekanie. Tutakuwa tunakutana mara hapa, na ninaamini ya kwamba Mungu atazidi kuinua kila mmoja wetu na njia ile na ile ingine. Haijalishi Mungu atatumia njia gani kukuinua. Atatuma mtu, atatuma mtu, kwa sababu yeye hupitia watu ili akaweza kubariki watu wake. Kwa hivyo mpendwa, ninaamini kunaye destiny helper wako ambaye Mungu anaandaa kila mahali ili aweze kukutafuta. Utahangaika tena, hutalia tena. Waliobarikiwa, ninaomba baraka zenyu zikashike mikono katika jina la Yesu Kristo. Chochote mnafanya, Mungu na akaingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Kazi zenyu zikaweze kubarikiwa. Ninaombea fefa ya mbinguni kwa biashara zenyu, kwa kazi zenyu, fefa ya Mungu juu yenyu. Bwana wakumbuke, Bwana wainue. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen.